Watu wote tuondoka kwa jina hilo la Allah tabaraka wa taala.
Kwa sauti yako mwite Allah.
Kila mmoja atie nia yake tena. Mwambie Allah tabaraka wa taala, mwache jirani yako. Ukijiona umekuja hapa ni mzima, lakini wakati jua zinasoma, ghafla unajiona mwili wako unabadilika, ghafla mapigo ya moyo yanakwenda kasi, ghafla kuna kitu kinauma katika mwili wako, ima mguu ama mkono au tumbo au kichwa kinauma. Tunakwambia matatizo yanatafuta sehemu ya kutokea. Kwa hivyo wala usiwe na mashaka na hali unayoiona, endelea kusukuma nia zako, endelea kumlilia Mola wako, endelea kumwambia Allah ili aweze kuondoa kila aina ya tatizo iliyopo katika mwili wako. Mashetani ama uchawi unatafuta sababu ya kutokea. Wengine utakuta amekuja hapa ni mzima, lakini jua zimeanza, ghafla anakwenda miayo mara kwa mara, ghafla mwili unatetemeka, ghafla anajihisi kutaka kupiga kelele. Tunakwambia hayo ni matatizo yanatafuta sehemu ya kutokea, na hayo ni mashetani ama ni uchawi, na ikiwa ni mwadui au sihiri yoyote ile, basi Kwamba Allah pekee ndio anayetosha na yeye ndio ambaye anaweza kumaliza tatizo lako. Tia nia yako, mwambie Allah tabaraka wa taala mahitaji yako. Mwambie Allah, mwache mwenzio ambaye anayetetemeka, mwache mwenzio ambaye anaiona tabu, maumivu anayehisi. Haya ni matatizo, anatafuta sehemu ya kutokea biidhnillah, na Mwenyezi Mungu atatujibia kwa baraka majina yake yeye Allah tabaraka wa taala. Tia nia yako, tia nia yako, mwite Allah tabaraka wa taala. Tia nia yako, tia nia yako, mwambie Allah tabaraka wa taala. Sote tutaita majina ambayo yalizoeleka kwa watu wote, uradi ambao ni maarufu kumwita Allah. Leo ni kumlilia Mwenyezi Mungu tu. Ya Allah, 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 ya Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma nad'uka kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana. Innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma nad'uka ya Allah.
مجيب يا الله يا الله.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah ametukubalia, Ametuletea mvua, Tumeomba kuiondosha, ametuondoshea.
Amin. Amin.
Maana anatuonyesha kwamba yuko pamoja nami na najua ndani yenu. Kama kuna mtu alikuwa na shaka, Mungu anajiandaa tu kujifunua kwetu kuonyesha kwamba niko nanyi. Sema inshallah. Inshallah. Kwa hiyo Bwana wetu ametusikia, anatusikia kwa sababu yeye ni msikivu. Ondoa shaka ya aina yoyote ile katika kituo hiki. Mungu yuko nasi mwanzo mwisho. Sema inshallah. Sasa ni muda wako, ikiwa umesimama, ikiwa umekaa chini, muda wako tia nia. Tunataka tumwambie Mungu mambo mazito. Kama kuna wachawi wanakusumbua mtaani kwako, kama kuna mashetani yanasumbua kwenye maisha yako, hupati mtoto, mambo magumu, hali ngumu, biashara haziendi, watoto hawaeleweki, ndoa inakusumbua, muda wako na Mungu ameshakuonyesha kwamba yuko pamoja nawe. Kwa usiwe na wasiwasi, tia nia zako, udhuuni yastajibu lakum. Mungu anasema niombeni, niko tayari Wajibu tia nia kwa ulipo, mwambie Allah maneno ambayo unajua haya unataka akufanyie. Allah ametuonyesha tu kwamba yuko nasi, ni muda wako sasa kutia nia. Tia nia zako, tia nia, usiongee na mtu wewe, tia nia, mwambie Mola wako kile ambacho unataka kufanyia. Allah akatuonyesha tu kwamba yuko pamoja nasi katika dua hii. Tia nia, tia nia. Umetumwa ulikotoka popote pale, mwisho wako sasa hivi, mwachie huyo unayemudhi, mwachie huyo unamsumbua, kwa sababu hatutaki kuona hapa mtu yoyote anateseka na jini. Ewe jini Subiani, ewe jini Makata Makatani, ewe jini Mahaba, ewe jini la kichawi, ewe jini Cheketu, uliyetumwa kufika hapa, upo kwa ABALQAASIM, upo kwenye kituo cha dua mbele ya Mwenyezi Mungu, huwezi kufanya chochote. Jisalimishe mwenyewe. Jini Mahaba jisalimishe mwenyewe, jini Subiani jisalimishe mwenyewe, jini Maimuna jisalimishe mwenyewe, jini Cheketu jisalimishe mwenyewe, kabla tujaanza kufanya maangamizi kwa ajili yako. Hatuhitaji kuona mtu kutoka hapa anasumbuliwa na jini wala shetani. Ewe uchawi ulioko tumboni, toka mwenyewe kabla tujamwambia Mungu maneno mazito. Jini Subiani, hapa uko kwenye kituo cha dua. Hapa hatutaki majini wasumbuke, hatutaki mashetani wanaosumbua watu. Kila aina ya jini, Mungu ameteremsha majeshi yake sasa. Mvua imenyesha, imekuja na majeshi ya Allah, wamekuja malaika na minyororo kukamata majini wote wasumbufu. Kila jini msumbufu anakamatwa leo, anatiwa minyororo, anakwenda gerezani. Hatuhitaji jini msumbufu katika maisha haya. Kila shetani hapa anakamatwa leo, majeshi ya Mungu yameteremka. Hii mvua ikishuka bure, imeshuka kwa ajili ya kuwakamata majini wote wabaya, wachawi wanaosumbua. Mvua hii Allah ameteremsha walinzi maalum, askari maalum kwa ajili ya kuja hapa kukamata majini, mashetani wote mnaosumbua. Hakikisha unaondoka katika mwili wa mwanadamu. Na kupeni sekunde kadhaa, kila jini ajitambulishe. Jini Mahaba jitambulishe, jini Makata jitambulishe, jini Subiani jitambulishe, jini wa maradhi ya kuparalyze jitambulishe, jini wa maradhi ya wasiwasi jitambulishe. Kila aina ya shetani hapa ambaye yuko hapa katika mbaya, anataka kufanya mbaya mtu wetu hapa, ni marufuku. Tumesema katika kituo hiki haturuhusu mtu yeyote kufanyiwa ubaya na shetani ama na jini aina yote. Hapa tuko kwa ajili ya kumwomba Allah. Kila jini ajitambulishe. Nataka majini wote waje hapa mbele, kila jini asogee hapa mbele. Njoo mwenyewe kwa miguu yako, ushikwi. Njoo jini nyoka, njoo hapa kwa kutambaa. Jini Subiani, njoo hapa. Nahitaji kila jini asogee mwenyewe hapa mbele. Njoo hapa mbele, ujitambulishe. Kwa nini unamtesa unamtesa? Kila jini nataka aje hapa leo. Leo ni kiama chenu, leo ni siku yenu. Majini wote nataka msogee hapa. Leo ni kiama chenu, leo ni siku yenu. Hatuwezi kuruhusu kubaki.
Hapa tunakisha tunamwambia Mola wetu, na Mola lazima atatusaidia, kwa sababu kituo hiki kimekuwa ni kituo chenu cha ukombozi. Watu wengi wanapata matatizo. Inshallah hatainuka mtu hapa ila Mungu atakuwa amemaliza matatizo yake. Hatainuka mtu hapa ila Mungu amemaliza matatizo yake. Kamata karatasi yako leo, ifunge na kitambaa chako. Angalia matatizo tunayopitia, angalia shida tunazopitia, nani wa kutusaidia kama sio wewe Mola wangu? Mashaitani yanatutesa, majini mahaba yanatutesa, majini subiani yanatutesa, wachawi pia wanatutesa. Sisi ni wanyonge Mola wangu, hatuwezi chochote Mola wangu, ila kwako wewe Mola wangu hakuna kinachoshindikana. Ewe Mola wangu nisaidie. Ukihisi unataka kulia lia, ukihisi unataka kupiga makelele piga makelele, ukihisi unataka kucheka wewe cheka tu, kwa sababu hisia zako shetani amezikamata sasa, anakupeleka katika tatizo lako. Vuta hisia zako, mwambie Allah naumwa kadha kadha, wakati mkono wako kwa mdomoni, vuta hisia yale mambo yanayokuudhi, mwambie Mungu kwa hisia. Ukijisikia kulia, ruhusu kulia, usijitambue na kujiziba, kwa sababu unayazuia maradhi yasitoke. Ukijisikia kupiga kelele, piga kelele. Shetani anaugua ndani ya mwili wako sasa. Shetani anaumia, anajua umempeleka sehemu ya kumshtaki. Kwa hiyo tia nia yako kimya kimya, vuta hisia. Ukijisikia kulia, wewe lia taratibu, lia na Mola wako. Mara ngapi unakwenda kuwalilia watu shida zako? Mara ngapi unakwenda kujidhalilisha kwa watu? Jidhalilishe leo kwa Mola wako. Mola yuko tayari kutazama. Tia nia zako, ongea naye. Kama kulia wewe lia, kupiga kelele wewe piga, chochote la kujisikia cha kufanya wewe fanya, kwa sababu tayari shetani anaumia ndani ya moyo wako. Mwambie Mola wako, tia nia zako, vuta hisia. Mola anakuona. Ni mara ngapi unataka nafsi umejaribu kufanya biashara kadha wa kadha zinakataa? Ni mara ngapi haikuumizi hilo? Ni mara ngapi unaona watoto wenzako wanaleta namba 1, 2, 3 shuleni, halikuumizi hilo? Mara ngapi unaona ndoa za wenzako ziko vizuri, halikuumizi hilo? Ni mara ngapi unaona kuna watu wameolewa wamekaa pale pale, halikuumizi hilo? Ni mara ngapi unapita kwenye tabu na shida, matatizo chungu nzima? Ni mara ngapi unashinda na njaa, maskini hujui cha kukila, unahangaika wakati watu wanamwaga vyakula na jalalani, wewe unakula, halikuumizi hilo? Utaisia, mwambie Mola wako, Mola anakusikiliza. Vuta hisia zako, sema naye, sema naye Mola wako, muda ni wako sasa. Ona kama Mola yuko mbele yako. Wallahi ukishindwa kutumia nafasi hiyo huwezi kuipata popote. Mwambie Mola wako, mara ngapi umekereka na mambo kadha wa kadha. Mwambie Allah, mbona nina maradhi yetu kwema, leo nimeumwa mimi, kesho kuumwa mwanangu, kesho kutaumwa yule. Allah, maradhi yao yapata nini katika nyumba yangu? Mwambie Allah, mwambie Allah, maradhi yao yapata nini katika nyumba yangu? Mwambie Allah, tulali usiku, mtoto analia, anapiga kelele tu, hakupati nafasi. Mwambie Allah, watoto wangu wameondoka shuleni, watoto wangu hawafanyi vizuri. Mwambie nia na Mola wako, tia nia na kuachia muda, tunanyamaza kimya, tukitia nia kumwambia Mola wetu. Sema na Mola wako.
Jalla jalaluhu wa Maulana Allah. Jalla jalaluhu wa Maulana Allah.
الرؤوف.
Jalla jalaluhu wa Maulana Allah.
الحكيم.
Jalla jalaluhu wa Maulana Allah.
ومولانا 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 الجبار القدوس الودود الصبور ومولانا ومولانا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kwenye mkono wako hakikisha uko karibu na mdomo wako, unamwambia Mungu maneno, tia dua tena ili tuweze kumwambia Mwenyezi Mungu maneno makubwa.
ندركه إنه أتى غاربا من جنبك الخطبة وفرج جيوش العنا وعافنا نعم وعفونا قبل حقك السريرة. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tutie nia, tia nia tena, tumwambie Mwenyezi Mungu yale ambayo tunatamani atufanyie, na Allah Azza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala yupo kwa ajili yetu, yuko hapa kwa ajili yetu. Hata hali za hewa tu zinavyokwenda, unaona kabisa kwamba Allah yuko hapa, ametupoza na jua, ametuletea mvua kutusafisha, anatuletea jua baridi kabisa, ili mradi tusichoke waja wake tuliokuweko hapa. Kwa hivyo tia nia, ona kwamba Mola wako yuko hapa. Tia nia zako, mwambie Mwenyezi Mungu maneno kuhusiana na yale ambayo yanakwenda kufanyika. Rahim.
Amin, amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Ewe Mola ulomjibu Nabii Ibrahim. Allah, Ibrahimu walitaka kumuunguza moto, lakini wewe hukutaka Ibrahimu aungue na moto. Allah ukauambia moto, kuni bardan wa salama ala Ibrahimu. Ya Rabbi, leo kuna wachawi wanataka kutuunguza moto, wametuashia moto wa maradhi, wametuashia moto wa nuksi, wametuashia moto wa matatizo, wametuashia moto wa kugombana. Allah kauambie moto huo uwe baridi na salama kwetu. Ewe Mola wa Ibrahimu, ewe Mola wa Musa, wewe ndiyo Mola uliopasua bahari Musa akapita. Allah, nenda kayapasue matatizo yetu tupite. Kila mahala palipokuwa pagumu, Allah kapasue kwa fimbo na fimbo Nabii Musa. Allah, kila palipokuwa pazito kafanye kuwe kwepesi kwa fimbo Nabii Musa. Ewe Mola wa Nabii Ayubu, Ayubu aliugua maradhi miaka 18. Allah ulipotaka alipona kwa dakika 3. Allah, na sisi tuna maradhi miaka mingi. Maradhi haya yanatutesa, ni maradhi yanayotokana na mashaitani, maradhi yanayotokana na majini mahaba, maradhi yanayotokana na majini subiani, maradhi ya majini cheketu, maradhi ya majini ya kichawi, maradhi ya majini ya kutumwa, maradhi ya nuksi. Allah, maradhi yote hayo kwako hayashindikani. Kayaondoe maradhi hayo tena leo hii, tena sasa hivi, tena muda huu, tena wakati huu, kama ulivyoondoa maradhi ya Ayubu. Ewe Mola wetu, wewe ndiye yule ambaye ulimnusuru Nabii Allahi Yusufu alipoingizwa katika kisima, ndugu zake walitaka wamuue, lakini ya Rabbi wewe ukamnusuru.
Amin, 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 amin.
Ya Rabbi, wapo ndugu zetu wanataka tufe. Ya Rabbi, wapo majirani wanataka tufe. Ya Rabbi, wapo watu wanataka tufe. Ya Rabbi, kawaue wao, sisi utuache. Ya Rabbi, waangamize wao, sisi utuache. Tunusuru kama ulivyomnusuru Yusufu. Ya Rabbi, ewe Mola mtukufu, Mola wa viumbe wote, Mola wa mbingu na ardhi, Mola wa wanyama wote, Mola uliumba majini, Mola uliumba wanadamu, Mola uliumba bahari, Mola uliumba kila kitu, Mola usiye na mshirika. Wewe ndiye Mola ambaye ulimnusuru Nabii Yunus katika tumbo la samaki usiku na mchana, samaki amemmeza Yunus. Yunus alilia, akakwambia maneno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na sisi leo tunalia kwa maneno hayo, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh-dhalimin. Katutoe kwenye kifungo cha kichawi kama ulivyomtoa Yunus kwenye kifungo cha samaki. Katutoe kwenye vifungo vya nuksi kama ulivyomtoa Yunus katika kifungo cha samaki. Katutoe kwenye vifungo vya maradhi kama ulivyomtoa Yunus katika kifungo cha Ewe Mola mtukufu usiye na mshirika, sisi ni waja wako madhaifu sana. Hebu tazama hali zetu zilivyo, hebu tazama mambo yetu yalivyo. Allah, usipotujibu wewe hakuna wa kutujibu. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhaufu lhali biamradhi wa fukudani, takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, ukamjalie na faraja kila wakati abadani. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya.